Karibu Bellator Academy Open School katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya masomo ya sekondari. Kitu ambacho ni muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kujihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zetu mbalimbali tunazoziweka katika YouTube channel yetu. Lakini pia usisahau kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze nao kupata kile kilicho bora kabisa. Leo tuko katika mwendelezo wa somo la Kiswahili, mada ya mawasiliano kidato cha kwanza, na leo tutaangalia mada ndogo inayoitwa lugha fasaha na umuhimu wake. Lugha fasaha na umuhimu wake. Hii ni mada ndogo katika mada ya mawasiliano kidato cha kwanza. Kwa hiyo tutaangalia lugha fasaha na umuhimu wake. Lugha fasaha. Lugha fasaha ni nini? Lugha fasaha ni utamkaji wa maneno ya lugha kwa usahihi na kuyapa maana kamili na sahihi. Ni utamkaji wa maneno ya lugha kwa usahihi na kuyapa maana kamili na sahihi. Ufasaha katika mazungumzo na maandishi unatokana na mpangilio mzuri wa maneno na sentensi. Ufasaha katika mazungumzo na maandishi unatokana na mpangilio mzuri wa maneno na sentensi. Hii ina maana kuwa ili uweze kuzungumza lugha fasaha, lazima uzingatie mpangilio mzuri wa maneno na sentensi wakati wa uzungumzaji ama wakati wa uandishi. Hivyo ukizingatia vitu hivi viwili, yani mpangilio mzuri wa maneno pamoja na sentensi, basi hapo utakuwa umezungumza lugha fasaha. Sasa tuje tuangalie umuhimu wa kutumia lugha fasaha. Umuhimu wa kutumia lugha fasaha. Unapotumia lugha fasaha kuna faida mbalimbali zinazopatikana, na faida hizo ni kama hizi zifuatazo. Kwanza, hukamilisha mawasiliano baina ya watu wawili ama zaidi. Hukamilisha mawasiliano baina ya watu wawili na kuendelea. Utumiaji wa lugha fasaha hufanya mawasiliano kukamilika baina ya watu wanaozungumza, maana wataelewana kwa urahisi bila ya shida. Hiyo ndio tunasema ni umuhimu wa kutumia lugha fasaha. Lakini namba mbili, faida ya pili tunasema hudumisha maadili katika jamii. Unapozungumza lugha fasaha, basi unadumisha maadili katika jamii. Kivipi? Lugha ina maadili yake. Kwa mfano, katika lugha ya Kiswahili tuchukulie mfano, mtoto akimwambia mtu mzima za asubuhi, habari za asubuhi, anakuwa amevunja maadili ya jamii. Ama akimwambia hujambo, yani mtoto mdogo akimwambia mtu mzima hujambo, anakuwa amevunja maadili. Kwa maadili ya Kiswahili, salamu zina utaratibu wake. Kwa hiyo tunasema utakapozungumza kwa ufasaha, utakapozungumza lugha fasaha, basi utadumisha maadili katika jamii. Ina maana utazingatia ni lugha ya aina gani unatakiwa uzungumze katika mazingira gani na wakati gani na unapoongea na mtu gani. Kwa hiyo ukizingatia hivyo tunasema utadumisha maadili katika jamii. Lakini pia ya tatu tunasema hukuza hadhi ya lugha. Hukuza hadhi ya lugha. Lugha hukuza hadhi yake pale watumiaji wazawa na wageni wanapoizungumza kwa ufasaha. Yaani wazawa pamoja na wageni wanapoizungumza lugha kwa ufasaha bila kuiharibu haribu, basi tunasema lugha inakuza hadhi yake, na pia itaifanya lugha itanuke katika mipaka mbalimbali, kwa sababu itakuwa inazungumzwa kwa ufasaha kabisa. Lakini pia namba nne, Tukiangalia umuhimu wa nne ni kuwa lugha inapozungumzwa katika mazingira fasaha huleta uwiano mzuri wa maneno. Huleta uwiano mzuri wa maneno. Lugha inapozungumzwa kwa ufasaha huleta uwiano mzuri wa maneno. Neno kuuwiana vizuri na neno jingine. Mfano, tazama sentensi hii. Nasema watoto mazuri vinacheza. Watoto mazuri vinacheza. Ukiangalia sentensi hii hakuna uwiano wa maneno. Neno watoto mazuri vinacheza, hakuna uwiano katika maneno haya. Lakini neno hili ama sentensi hii inaweza ikaleta uwiano mzuri wa maneno itakavyotamkwa watoto wazuri wanacheza. Na maana watoto wazuri wanacheza, hii ni sentensi iliyotamkwa kwa usahihi na ufasaha. Hivyo inaleta uwiano mzuri wa maneno. Hivyo ndio maana tukasema kwamba huleta uwiano mzuri wa maneno. Lugha fasaha inapozungumzwa huleta uwiano mzuri wa maneno. Lakini namba 5, huifanya lugha ipendeze. Umuhimu wa tano ama faida ya tano ya kuzungumza lugha fasaha, huifanya lugha ipendeze. Lugha hupendeza na huwa nzuri inapozungumzwa kwa ufasaha, tofauti na ikitumika vinginevyo. Kama watu wataiharibu lugha katika uzungumzaji wake, lugha itakuwa haipendezi miongoni mwa watu wanaoisikiliza. Lakini lugha ikizungumzwa vizuri kwa ufasaha, lugha huwa inapendeza na kila mmoja huwa anatamani kuijua na kuizungumza lugha hiyo. Kwa hiyo tunasema faida ya kuzungumza lugha fasaha ni kuwa huifanya lugha ipendeze miongoni mwa watu. Lakini ukiachana na faida hizi, pia yapo madhara yanayopatikana pindi watu wanapozungumza lugha isiyo fasaha. Hapa ndo tunasema madhara ya kutumia lugha isiyo fasaha. Madhara ya kutumia lugha isiyo fasaha. Kwanza tunatakiwa tufahamu lugha isiyo fasaha ni nini. Lakini kitu ambacho mtazamaji unatakiwa pia uelewe, tayari tumeshaangalia lugha fasaha. Kwa hiyo tunapozungumzia lugha isiyo fasaha ni kinyume cha lugha fasaha. Na madhara tutakayoangalia hapa ni kinyume cha faida tulizoziangalia hapo awali. Kwa hiyo tunapozungumza lugha isiyo fasaha tunakwenda kuangalia kinyume cha lugha fasaha. Ina maana tafsiri ile ya lugha fasaha unaibadilisha kinyume chake, ndio unapata lugha isiyo fasaha. Kwa tunaposema lugha isiyo fasaha, maana yake ni lugha isiyozingatia misingi na kanuni za kisarufi. Ni lugha isiyozingatia misingi na kanuni za kisarufi. Lugha isiyo fasaha ina madhara yafuatayo. Lugha isiyo fasaha ina madhara yafuatayo. Kwanza, hukwamisha mawasiliano baina ya watu. Lugha isiyo fasaha hukwamisha mawasiliano baina ya watu. Kama unakumbuka kwenye lugha fasaha kule tulisema kwamba hukamilisha mawasiliano baina ya watu. Kwa hiyo kinyume chake tunasema hukwamisha mawasiliano baina ya watu. Ina maana watu watashindwa kuelewana pale watakapozungumza lugha isiyo fasaha. Lakini namba mbili, hasara ya pili ni kuto kuzingatiwa kwa maadili. Watu wakizungumza lugha isiyo fasaha, maadili hayatazingatiwa. Maadili hayatazingatiwa. Mtu atashindwa kujua anazungumza wakati gani, mazingira gani na anazungumza na nani. Kwa hiyo kutokana na kushindwa kujua hivi, basi lazima atayavunja maadili ya jamii. Lakini hasara ya tatu ni kuwa kunatokea kudunishwa kwa lugha ama kubanangwa au kuharibu lugha. Tunapozungumza lugha isiyo fasaha, tutapelekea kuiharibu au kuidunisha lugha hiyo na kuifanya isiweze kuendelea na kupata watumiaji wengi katika jamii. Kwa hiyo tutakavyoizungumza lugha katika mazingira ambayo si fasaha, Basi tujue kuwa lugha hiyo tunaidunisha, tunaididimiza, tunaipoteza na kuiharibu katika jamii. Lakini namba nne, hasara ya nne ni kuwa huondoa uwiano wa maneno. Huondoa uwiano wa maneno. Kama tulivyoangalia katika faida kule za kuzungumza lugha fasaha, hasara zake nayo tunasema hapa huondoa uwiano wa maneno. Kule tuliona kwamba huleta uwiano wa maneno. Kwa mfano tukisema neno watoto vizuri vinacheza, hapo hakuna uwiano. Lakini sasa kwa sababu watu wanaweza wakazungumza lugha isiyo fasaha, basi wakizungumza lugha isiyo fasaha wataondoa ule uwiano wa maneno. Lakini pia kuvunjwa kwa kanuni za kisarufi. Tumesema sababu inayopelekea watu wazungumze lugha isiyo fasaha ni kwa sababu hawazingatii kanuni za kisarufi. Usipozingatia kanuni za kisarufi, lazima utazungumza lugha isiyo fasaha. Kwa hiyo kuzungumza lugha isiyo fasaha kunapelekea kuvunjwa kwa kanuni za kisarufi. Yaani mtu atashindwa kujua ni vipashio gani vinatakiwa vikae wapi kwa mazingira gani. Kwa hiyo siku ya mwisho tunasema kuvunjwa kwa kanuni za kisarufi. Kwa hiyo haya ni madhara yanayopatikana kwa mtu anayezungumza lugha isiyo fasaha. Lakini kitu cha kukumbuka tu, mpenzi mtazamaji na yule unayetufuatilia, ni kwamba katika dhana hii tulioiangalia leo, yani dhana hii ya lugha fasaha na umuhimu wake, kitu unachotakiwa kufahamu, ujue maana ya lugha fasaha kama nilivyokuelekeza hapo awali, ujue umuhimu wa kuzungumza lugha fasaha, lakini pia unatakiwa ujue lugha isiyo fasaha ni nini, lakini pia ujue madhara yanayopatikana endapo watu wanazungumza lugha isiyo fasaha. Kwa hiyo katika vitu hivi utakuwa umeshaielewa dhana hii ya lugha fasaha na umuhimu wake. Kwa leo tuishie hapa. Usikose kutufuatilia katika vipindi vijavyo ili kuweza kupata mwendelezo wa mada hii. Asante na kwaherini.